Nikupe pongezi kwa wewe mwana Richsports ambaye umeendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali zinazoruka katika channel yako pendwa kabisa ambayo ndiyo chimbo lako pekee la kimichezo linaloendelea kukujuza mambo mengi mbalimbali yanayojiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Lakini kama bado hujajiunga katika familia kubwa ya wanamichezo wenzio ya Richsports, basi nikusihi tu bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo, kwa sababu Richsports tunakupa taarifa zote motomoto zenye ukweli ndani yake na wala hatuna mbambamba. Sasa katika klabu ya Simba Sports ambayo hivi sasa ikiwa ipo huko nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa 2022 2023, ikiwa tayari ishatangaza tarehe rasmi kwa ajili ya siku ya Simba Day ambapo itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 2022. Sasa katika shirikisho la soka barani Afrika linalofahamika kama vile CAF, huwa kuna utaratibu unaofanyika kila mwaka kwa kutoa tuzo mbalimbali ambazo tuzo hizo zinahusisha vipengele tofauti tofauti, ikiwemo kipengele cha mchezaji bora chipukizi, mchezaji bora wa mwaka, kocha bora wa mwaka pamoja na goli bora la mwaka, ambapo katika vipengele hivyo kipengele kimojawapo nyota wa timu ya Simba Sports Club, huyu si mwingine basi ni raia wa nchi ya Senegal Pape Ousmane Sakho, akiwa ameingia katika kipengele cha kuwania goli bora la mwaka, ambapo katika kipengele hicho akiwa yupo pamoja na Gabadinho Mhango, huyu ni raia wa Malawi akichezea katika timu ya Orlando Pirates. Hali kadhalika akiwemo na Zohair El Mutaraj wa nchini Morocco akikipiga katika timu ya Wydad Casablanca, ambao hawa ndio walikuwa ni mabingwa wa CAF Champions League 2021 2022, huku Pape Ousmane Sakho akihusishwa katika kinyang'anyiro hicho, huku katika kinyang'anyiro cha kocha bora wa mwaka akiwemo ni Aliou Cisse ambaye huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Senegal, lakini hali kadhalika akichuana vikali na Carlos Queiroz, huyu ni wa nchini Misri. Hali kadhalika pia akiwepo na Walid Regragui, huyu ni kocha mkuu wa timu ya Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, ambapo hivi sasa bado yakiwa yanasubiriwa majibu rasmi nani kapita na nani bado hajapita. Hali kadhalika katika vipengele vingine ni kipengele cha mchezaji bora chipukizi wa mwaka. Hii ni kwa upande wa watoto wa kiume, ambapo katika tuzo hiyo akihusishwa Hannibal Mejbri, huyu ni raia wa Tunisia akikipiga katika klabu ya Manchester United. Hali kadhalika akiwemo Karim Konate, huyu ni raia wa Ivory Coast akipiga katika klabu ya ASEC Mimosas, ambapo hivi sasa kumekuwa na uwezekano mkubwa yeye kuhamia katika klabu ya RB Salzburg. Hali kadhalika pia akiwepo na Pape Matar Sarr, huyu ni raia wa Senegal akikipiga katika klabu ya Tottenham Hotspur. Sasa hivyo basi katika kipengele kingine akiwepo ni Ashraf Dari, huyu ni wa nchini Morocco akikipiga katika klabu ya Wydad Casablanca, na hii ikiwa ni tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kwa upande wa watoto wa kiume. Hali kadhalika akiwepo Aliou Dieng ambaye huyu ni raia wa nchi ya Mali akikipiga katika klabu ya Al Ahly ya huko nchini Misri. Hali kadhalika akiwepo pia Mohamed El Shanawi, huyu ni raia wa Misri akikipiga hali kadhalika katika klabu hiyo hiyo ya Al Ahly ya huko nchini Misri. Sasa je, ni nani anastahili tuzo hizo? Ikiwa Watanzania na wanasimba wengi jicho lao wakilielekeza kwa Pape Ousmane Sakho ambaye huyu goli lake limeingia katika kinyang'anyiro cha goli bora la mwaka. Goli hilo likiwa ni goli ambalo kalifunga katika mchezo wao wa hatua ya makundi, ikiwa walicheza dhidi ya timu ya ASEC Mimosas ya huko nchini Ivory Coast, ambapo goli lake la acrobatic wenyewe wakizoea kuita tik-taka, ambapo goli hilo ndio la sasa hivi linashindanishwa na magoli mengine ya wachezaji hao wawili, huku kura zikiwa zinaendelea kupigwa ili kusubiria ni nani ambaye anaweza kaibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha goli bora la mwaka, huku tuzo zingine nazo pia zikiwa na washindani wake tofauti tofauti, lakini Simba wao kama wao wakiendelea kumpigia upatu Pape Ousmane Sakho ili aweze kushinda tuzo hiyo na kuweza kuchukua taji la kinyang'anyiro hicho, huku Simba wao wakiwa wanaendelea kujifua vikali huko nchini Misri na tayari wakiwa wameshamwongeza mkataba golikipa wao ambaye wengi wakipenda kumuita Tanzania One, Aishi Manula, Aishi Salum Manula, ambaye huyu tayari ameshaongeza mkataba na hivi sasa mkataba wake ukielekea kumalizika mnamo mwaka 2025, ikiwa tayari ameshaongezwa mkataba wa miaka 3, ambapo hivi sasa Aishi Salum Manula akiwa yupo katika timu ya taifa kuitumikia timu hiyo Katika kuwania kufuzu michuano ya CHAN, ambapo mnamo siku ya Jumamosi tarehe 23 Julai watachuana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, ambapo marudiano ya mchezo huo yatakuwa ni siku ya Julai 30, 2022, ambapo hapo ndipo atakapojulikana nani amefuzu kupita hatua inayoendelea huko mbele ili kufika katika michuano ya CHAN. Sasa yote kwa yote ni hivyo tayari Aishi Salum Manula ashaongeza mkataba miaka 3, mkataba wake utamalizika 2025, huku Simba wakiendelea na mazoezi na tayari wakiwa washatangaza tarehe rasmi kuadhimisha siku ya Simba Day. Hivyo Pape Ousmane Sakho akiwa anaendelea kupigiwa upatu na klabu hiyo ya Simba, huku kura zikiendelea kupigwa kushuhudia ni nani ambaye anaweza kaibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha goli bora la mwaka. Mimi na wewe hatujui, lakini yote kwa yote endelea kusalia na Rich Sports ili tukujuze yale yote ya kimichezo, na tutakufahamisha Simba ni lini wanarejea, na Simba wakiwa tayari wameshatangaza kwamba mnamo wiki hii watacheza mechi nyingine ya kirafiki. Watacheza na nani, dhidi ya nani? Basi yote tutakutambulisha hapa hapa katika chimbo la pekee linalokujuza taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwa taarifa hiyo imetolewa leo hii na msemaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, akizungumza kwamba hivi sasa tunaelekea katika mchezo wetu wa pili wa kirafiki, hivyo tutataarifu Watanzania wote, wana wa Afrika Mashariki pamoja na wapenzi wote wa Simba Sports kwamba ni siku gani na ni timu gani ambayo watakwenda kucheza nayo mechi ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao kabla ya kurejea hapa nchini Tanzania, ambapo Agasti mosi watamtambulisha rasmi mdhamini wao MBet, na kuelekea Agasti 8, 2022 watakwenda kuadhimisha siku ya Simba Day, ambapo huko hafla mbalimbali zitakwenda kufanyika. Lakini hivi sasa kubwa zaidi ambalo wamelielekeza ni kumsapoti nyota wao huyo Pape Ousmane Sakho ili aweze kushinda kinyang'anyiro hicho cha goli bora la mwaka. Yote kwa yote tuendelee kusubiri, endelea kusalia nasi Rich Sports ili tukujuze zile zote tamtam za kimichezo. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga na chaneli yetu hii pendwa kabisa ya kimichezo, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zile mpya zitakazowekwa katika Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Ama kwa hakika wewe ni wa pekee sana na ni wa muhimu katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Rich Sports, kwani bila wewe sisi hatuwezi kusonga kabisa. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ushajiunga moja kwa moja katika familia kubwa ya wana wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports inakuweka karibu na michezo.